Kwenye historia ya taifa letu au nchi hii, ni mara yetu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu kupata rais mwanamke. Kwa sababu hiyo, ninajua watakuwepo baadhi ya watu kama nilivyosema mwanzo wenye wasiwasi kwamba kutokana na jinsia yangu sitoweza kuyatimiza yote niliyoyasema hapa. Nataka nitumie jukwaa hili kuwaondoa hofu kwamba kwanza, Mwenyezi Mungu hakuumba ubongo hafifu kwa mwanamke na ubongo makini kwa mwanamume. Hapana. Wote tulizaliwa sawa. Makuzi na umakini wa akili hutegemea jamii inayokuzunguka na shughuli zinazokuzunguka katika makuzi yako. Nataka nikuhakikishieni kuwa nimekuzwa kwenye jamii sahihi na kwamba nina uzoefu wa kutosha